Mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Lucas Masunga na kukaribisha tena kupitia Global TV Online. Leo tukiwa hapa katika ofisi za CCM wilaya Kinondoni, hapa eneo hili linaitwa Mkwajuni kama ambavyo unafahamu, na kwa wewe ambaye ufahamu basi ndio nimekujuza hivyo. Basi hapa kubwa ambacho kimetuleta hapa, zoezi la uchukuaji wa fomu kwa nafasi mbalimbali za udiwani pamoja na nafasi ya ubunge linaendelea katika ofisi hizi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa miongoni mwa watu ambao leo wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu basi ni Askofu Josephat Gwajima ambaye sisi tumesema tufike hapa tuweze kuona kile ambacho kinaendelea, na muda sio mrefu tutakuwa naye kukuletea mbele ya kamera yetu ya Global TV Online ili wewe uweze kumsikia yeye mwenyewe akizungumza baada ya kupokea nafasi au baada ya kupokea dhamana kubwa sana kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo endelea kuwa nasi na punde utamuona mwenyewe Askofu Josephat Gwajima.
Kwa deni kubwa ambalo tutalilipa kwa sababu tuna dhamana ya kurudisha jimbo letu kutoka mikononi mwa wale kuja kwetu, itawezekana. Kwa hiyo nafikiri kazi inayotuhusu tufanye. Naam.
Kuna maswali mengi ambayo watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na huduma na siasa. Unawaambiaje watu ambao walikuwa na mashaka na hayo?
Nitaongelea baadaye hayo. Kwa sasa hivi sio wakati wake. Nitaongelea baadaye wakati wa kuongea ukifika. Ndio tunasema tutakuwa na kampeni za kistaarabu nzuri, na ila mtu akinichokoza ndio hivyo tena.
Unamsha
Nampiga mpaka kichwa kinazima data.
Pengine wananchi ambao wewe unaenda kugombea katika jimbo lao una lipi la kuahidi utumishi na vitu kama hivyo?
Labda wakati wa kurudisha fomu itakuwa na muda wa kuzungumza vizuri zaidi. Leo tuko kwenye harakati za kuchukua fomu, na kitu cha msingi ni kwamba yajayo yanafurahisha.
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Na mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umetoka kumsikia kiongozi wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, na huyu si mwingine ni Askofu Josephat Gwajima ambaye leo amefika katika ofisi za CCM wilaya Kinondoni hapa Mkwajuni kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu ile rasmi kwa ajili ya kuweza kugombea nafasi ya ubunge kwa jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kama ambavyo nafahamu, Agosti 20 ndio siku ile ambapo majina yalitangazwa kwa wale ambao walipitishwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepitishwa na chama hicho kugombea katika jimbo la Kawe. Kwa hivyo leo amefika hapa na sisi Global TV tumekuwa hapa kuhakikisha kwamba tunapata basi kuona kile ambacho kinaendelea hapa katika ofisi hizi za CCM wilaya. Mwenyewe amezungumza mambo mengi sana kama ambavyo umeweza kumsikia, lakini kubwa yeye mwenyewe akisisitiza ya kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuwatumikia wananchi wa Kawe na akikwambia ya kwamba yajayo yanafurahisha. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yupo Anton Kamonga. Basi kwa pamoja tumekuletea hicho ambacho tumekuletea, lakini tunakuahidi ya kwamba mengi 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 yanakuja kuelekea msimu huu wa uchaguzi 2020 pale mwezi Oktoba, basi ndio mambo ambapo yatakuwa yakiwaka moto. Lakini mwezi huu Agosti 26 ndipo ambapo kampeni zitakuwa rasmi zinaanza. Basi sisi tukutakie wakati mwema na endelea kutazama vipindi bora kupitia Global TV Online. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.